Hi guys, hi guys, hi guys. You're welcome to my YouTube channel. Make sure before we continue watching, you like, comment and subscribe to this YouTube channel and don't forget to ring the notification bell. Sasa tumeko hapa na ni mara ingine tena guys, ambayo mambo imekuwa mzito ya kabisa, mambo imekuwa mzito, but God is good and great that amekuwa akituwezesha katika kila mambo na hata hii mambo still bado atatuwezesha. So let's go direct to the point. Hakuna mambo ya kutafutilia hii tunapitia hii ama namna gani. Hapa tunataka tujue exactly ni nini kinakula kitu kile kingine, ni wapi shida inakuja kutokea, ndio mambo kama haya ikuwe inafanya nini, inaonekana ama inafanyika. So penye shida iko saa hizi guys, mliona pale kwa studio jana vile mambo ilikuwa, wakina Elvis, wakina Wambui wakijaribu ma video pale, ma live pale hivyo, kunatokea blackout tu mara moja, yani mitambo inakataa na inakataa kabisa, mnaona. So kumekuwa na that problem, a very big problem, eh? Na ningependa tujue this problem inatokea kwa maadui wa Senior Dave. Hii shida yote yenye mnaona inatokea, it is the enemies of Senior Dave ndio wanajaribu juu chini kufight Senior Dave, kumpiga upande wote, kumpiga upande huu mwingine. They are trying to fight Senior Dave. And something that I can say saizi, penye Senior Dave amefika saizi ni watu wengi sana ama ni maadui wengi sana ambao wamemzingira ambao wanajaribu kumpiga vita. So penye tuko saizi, nilikuwa nimesema the first option ni kumwombea Senior Dave, tumwombee sana na tuombee group yake akina Wambui wakiwa pale kwa studio. By the way, those people are trying, yeah? Wambui, even though Wambui ni mgeni kwa hii shughuli, lakini anajaribu tu kabisa, anajaribu tu kabisa. Unajua kina Elvis at least wamezoea zoea, lakini pia kuna some things, eh? Kuna some things ambazo ziko a bit hard kwao, hawezi kufanya kama Senior Dave hayuko. Example kama zile video zenye, I mean, zile live zenye zilikuwa zinaendwa jana zinakataa, hivyo zinakataa. Unaona, hizo ni challenges zenye zinafanya nini, zinakuja. Hizo ni challenges zenye zinakuja, na zikikuja hivi unapata pia sasa, unaona kuzitatua wakina Elvis juu bado unaona hawana hiyo knowledge ya kutatua vitu kama hizo, pia inakuwa ni challenge kwao, lakini pia Mungu amewapigania, amewawezesha. Alafu to make everything, to make the matter straight, Mungu alikuja wakati wake, wakati hii mambo iliweza kufanyika, Wakati blackout iliweza kufanya kutokea hivi, mliona wakina Pastor Steve walikuwa, yani ni kama Mungu aliweza kuwazungumzia, ni kama Mungu aliweza kuzungumzia akina Pastor Steve, wakakuja vile walikuja kwa ground haraka haraka, wakajaribu kuomba, wakajaribu kuomba. Lakini nyinyi Wambui, nataka muombe Bwana. Nyinyi Wambui kwanza, yani kina Pastor Steve wanajaribu kuomba na Dante ameweka earphone kwa masikio. Hiyo kitu ilinikasirisha sana, sikuwa na expect kitu kama hiyo. Kama ni kuomba, ni kuomba, nyinyi wote mnaomba, nyinyi wote mnashikana, mnaomba. Mwache kupatia wachungaji mzigo peke yao, ati ndio wanaomba peke yao. Pia nyinyi nafaa mkuwe engaged kwa maombi, mnaomba pamoja. At least hizi maspirit ziwache kufanya nini, ziwache kushinda zikisakileta hapo hivyo, zikitembea, zikizunguka. Sasa kuna this guy ambaye alikuja akasema ati yeye ni brother ya Senior Dave. Guys, there is a trap, there is a trap, there is a trap ambayo inajaribu kufanya kazi, and this trap isipoangaliwa itaharibu kila kitu. This guy si brother ya Senior Dave, na mimi kutoka mwanzo mimi najua Senior Dave hana brother. I know that. I know Senior Dave hana brother. So saizi penye Senior Dave wako saizi guys, Some spirits will try to come zikitumia watu tofauti. Maroho zitajaribu kukuja zikitumia watu tofauti kukuja kuchallenge wakina Wambui pale kwa studio na kutafuta njia ya kumaliza mambo ya Senior Dave. I want to tell you something. We pray kwa sababu maombi inaweza kufukuza hizi vitu zote. Saizi huyu jamaa amekuja Anasema ati yeye ni brother Senior Dave. Na tukiangalia jamaa mwenyewe, ai bwana, hii hata hakai hata kidogo, hata kidogo. Hata kama Senior Dave angekuwa na brother, hapana, sio hivyo, sio kama huyu, kwa sababu hata kai wa familia hata kidogo. Yaani kijaba kimefura hivi inakaa ni kama shavu ya ngamia. Eh? Eh? Mm? Ni kama kile kikukuya ile ya ngamia pale kwa mgongo, mnaonanga? Yaani jamaa amechapa muguka, amechapa muguka, imefura kwa shavu, alafu anakuja hapa claiming ati oh, ati ni brother ya Senior Dave. Wapi kwanza? Mulisikia wapi? Mulisikia wapi? Eh? Huyu ni agent bwana wa waganga. Huyu ni agent wa madevo. That is an agent. And amekuja akijaribu kuclaim yeye ni wa familia yake na Senior Dave, ndio kina Wambui wamfungulie mlango akuja afanye sarakasi zake pale kwa studio, aharibu vitu za Senior Dave, aweze kuweka mapepo kwa hiyo studio ya Senior Dave. But Mungu ni nani? Mungu amekuja kwa wakati ambao umefaa. Wachungaji wamekuwa pale na mliona vile walikuwa wanajaribu kuleta huyo maroho zilikuwa zinajaribu kuleta confusion hapo ndani, zilijaribu kuleta confusion, na uzuri at least Mungu aliweza kusikia kilio cha watoto wake wakina Wambui wakiwa pale ndani, vile wakina pasta waliweza kufanya nini, waliweza kuomba pale ndani. Na nashukuru Mungu sana vile mlimchukua mkatoka naye hapo ndani, kwa sababu angeleta confusion hapo ndani kabisa kabisa kabisa. And that's why nilikuwa nasema please, saa hizi kwanza vile kuna mashida hivi, Wambui wakiwa pale kwa studio, msijaribu kufungulia anybody mwenye mnaona tu ni mtu ati mnafungulia mtu pale kwa studio, ataharibu kila kitu. Tafadhali don't open the door for everybody mwenye anakuja tu pale kwa mlango. Hapana, don't try that, it will destroy everything kabisa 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 kabisa. Kitu yenye iko saizi, kitu yenye iko, tunashukuru Mungu sana. Najua mteule pia watajaribu kufanya kazi yao waweze kuokoa Senior Dave. I know that mteule watajaribu kuokoa Senior Dave penye yako, na even though wanasema oh, inakuanga ngumu sana Ati juu ati sijui ati Senior Dave asikilizangi maneno so itakuwa eh? Lakini walisema watamuokoa, hmm? Walisema watamuokoa, so let's believe wataweza kumuokoa hata kama wako na maneno yao wanaongeza juu yao, hiyo sio shida, as long as wamemuokoa Senior Dave, hiyo tu ndio tunataka sisi, that's what we want, hmm? Tunaamini ya kwamba Senior Dave atatokea akiwa mshindi, that is our prayer. Tunaomba mambo yote itakuwa iko shwari tu kabisa, but ile kitu yenye mimi ningependa kusema tu, tafadhali, wewe penye uko, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Na kitu kingine nataka kuwashukuru guys, my fans, you are very great people. My fans, you are very great people. You did a very wonderful job at night. You did a very wonderful job at night. Wakati nyumba ndio hiyo karibu ifungwe ya Senior Dave, studio ya Senior Dave karibu ifungwe, but tunashukuru sana kwa kujitolea kwenye mmejitolea. Hiyo that shows a very great support yenye mko nayo towards Senior Dave na upendo mkubwa sana ambayo mko nayo kwa Senior Dave, na napenda sana hivyo, tukue umoja kitu kama hiyo, kwa sababu ya marafiki zetu na wenzetu. Sasa saizi hata wakina Elvis, wakina Wambui wakiwa pale kwa studio hawana that mzigo sana ya studio, ya kulipia studio, unaona, rent ya studio. At least pesa za rent zimepatikana. God amefanya ile kitu na ameweza kutengeneza njia katika that side. Na naomba Champe pia, mnakumbuka vizuri sana Champe alikuwa amepigwa, alikuwa ameumizwa. Champe alipigwa na alikuwa kwa mission ya kusaidia Senior Dave, akaumizwa, but nashukuru Mungu alipelekwa hospitali at least akatibiwa na akakuwa discharged na akaweza kwenda nyumbani. Sasa at least anashughulikiwa akiwa wapi? Pale nyumbani. Na this guy Champe alikuwa amefight pakubwa sana, cause kama si Champe, by the way, hatungejua Senior Dave alipelekwa kwa msitu, unaona? Cause tungekuwa tunasema oh, Senior Dave alichukuliwa na maaskari, oh, Senior Dave alichukuliwa na makarau na hao wako kwa mapolisi, na kumbe sio hivyo. Senior Dave hayuko kwa mapolisi. Champe aliweza kufuatilia na alichukua pikipiki akaweza kufuatilia, and those people akamgeuka, akamgonga, akamuumiza, but thank God hawakumuua, hawakumaliza. But the same Senior Dave hataumalizwa. Senior Dave ako in a very good place, hataumizwa. God will confuse those wa kidnappers, atawa confuse vichwa zao mpaka Wachanganyikiwe wenyewe, waachilie Senior Dave. Na kama wewe umehusika kukidnap Senior Dave, kama umehusika kukidnap Senior Dave, hakuna mbali penye utaenda. You are going nowhere. Your time is coming. Your time is coming. Na utajulikana. Hawa watu wote wenye tuna suspect na wengine wenye wamejificha wote, you people, we gonna fight you, we gonna deal with you perpendicularly. Hakuna ati wewe kujificha hapa namna gani? Hmm? Mimi najuanga vizuri sana wakati Mungu yuko high area na kufightia, maadui wanakuanga wengi sana. Wakati Mungu anakupigania, wakati Mungu anataka kupeleka kiwango kingine, maadui wanakuanga wengi sana. Na naamini sana saizi ni wakati wa Mungu kuinua Senior Dave. Ni wakati wa Mungu kupeleka Senior Dave kwa kiwango kingine. Ni wakati wa Mungu kufanyia Senior Dave kazi kubwa sana kulingana na ile ahadi aliweza kumpatia. Senior Dave si mtu wa roho mbaya. Senior Dave kazi yake ni kuokoa, na amekuwa akiokoa watu wengi sana, amekuwa akisaidia watu wengi sana, na that's why mnaona maadui wamejaa kabisa upande zote, wanajaribu kumpiga vita upande zote. Akisaidia hapa, adui anasikia wivu, anakuja na njia yake, anataka kumfight, but tunaamini hana nguvu, adui hana nguvu, adui hana nguvu kama vile Mungu ako na nguvu, na yeye ndiye atakuja kumpigania, yeye ndiye atakuja kumpigania. So wache tuaminie kina mteule atafanya kazi yake yao waweze kumwokoa Senior Dave. Mm. Hata kama walikuwa wanasema ati oh, Senior Dave hana heshima kwa mitume ama na vitu kama hizo, ati huwa asikilizi mitume. Hapana, wacheni niwaambie kitu moja. Okay, unaweza kuwa kitu kama hiyo. Unajua mwanadamu ni mwanadamu na si kusema hawezi kosea, si kusema hawezi pitia katika njia mbaya. Kuna hizi makosa mtu anapatanga amejiingiza ndani yake, vitu kama hizo, but all in all we just pray to God that pia kupitia kwa hizi vitu ndogo ndogo pia Mungu aturehemu na atukumbuke na aweze kufanya kutengeneza njia. Unaona? Sikatai Senior Dave pia inafikanga wakati anakuwa na kiburi pia. Anafikanga wakati anakuwa na kiburi, hataki kusikiliza maneno, hataki kusikia mambo ingine, hataki kusikia vile anaambiwa na hawa mitume, cause mitume ni wa maana by the way. Hmm? Ni wa maana kabisa na wanasaidia, na saizi ndio tumeangalia juu. Hmm? Tuangalie juu, but I think sasa saizi at least kuna mwangaza imepatikana, mwangaza imepatikana na kila kitu itakuwa shwari. So guys, let's continue praying, let's continue praying for Senior Dave penye yako, mambo yote itakuwa shwari kabisa na kabisa na kabisa. Team Senior Dave yote hakuna kubaki nyuma. Team Senior Dave yote hakuna kubaki nyuma. Wewe ukisema neno moja, mwingine asema neno moja, mwingine asema neno moja. Hey, Mungu amesikia hii maneno bwana, already ameshatengeneza njia. And I know saa hizi njia imeshaanza kufanya nini? Kutengenezeka. Mtaona Senior Dave akitokea akiwa fine, kicking well and sound. Hmm? Mambo itakuwa iko chonjo tu kabisa. So guys, kama wewe ni newcomer, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel and ring the notification bell, ndio kila time tukiupload new video uweze kufanya nini? Uweze kuiona. All in all, let's continue being together, let's continue praying together, let's continue working together, na Mungu atatutengenezea njia pia sisi mafans wa Senior Dave wote, Mungu atatengeneza njia na pia pale kwa studio ya Senior Dave Mungu atatengeneza njia. Wambui, akina Elvis Champe, nyinyi wote niliona pia Makazi aliweza kufika. Mungu awapiganie hapa kwa studio penye mko, na make sure mnaomba nyinyi wote, na msifungulie milango watu wenye wanakuja wote wana claim ati wao ni familia ya kina Senior Dave, ati wao ni brother Senior Dave. Those are just agents and their job and their work is to destroy and to put off the plans of Senior Dave. Lakini mkishikana kwa maombi na muweke no kufungulia milango hao watu, all shall be well. Mungu atapigania. Senior Dave akikuja, mambo yote itakuwa iko shwari tu kabisa. Thank you so much guys, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel. It is DMK Favoured